Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Twende, twende. Yesu wa baraka, Yesu wa furaha, Yesu wa baraka. Ea, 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 ea. Twende wote. Ea. Namna hii. Oh, ea, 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 ea. Ea, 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 ea. Vigelegele. Wamama vigelegele. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, pokea.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, Heshima utukufu twakupa wewe.
Mupe sifa, mupe sifa, yeye anastahili.
Pokea sifa Bwana.
Hey, my God is good. Oh.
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 Cheza kwa Yesu.
Push, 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 push.
Wewe cheza unavyojua kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Hey, my God is good. Oh.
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 Everything is double, double.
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 Hey, my God is Loué Yesu loué. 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 Vigelegele. Cheza, cheza, cheza. Cheza, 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 cheza. Wamama vigelegele. Hey, my God is good.
My God is good.
Hey, my God is good.
My God is good.
Hey, my God is good.
My God is good.
Hey, my God is good.
My God is good.
Hallelujah. Shangili, piga kelele kwa Bwana. Shangilia,
Shangilia,
piga kelele,
piga kelele kwa Bwana.
Shangilia,
Shangilia,
piga kelele,
piga kelele kwa Bwana.
Shangilia,
Shangilia, piga kelele kwa Bwana.
piga kelele, Ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
ametukuka, ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka, Shangilia,
Shangilia, piga kelele kwa Bwana.
Shangilia,
Shangilia,
piga kelele,
sifu Bwana wa mabwana.
hey! Shangilia,
Shangilia,
Wosa, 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 wosa.
piga kelele kwa Bwana.
1, 2, 3, let's go. Hallelujah.
Amen.
Uko tayari tena? 1, 2, 3, let's go. Piga kelele. Ee Bwana, jina lako la milele. Kumbukumbu.
Kumbukumbu la vizazi hata vizazi.
Hey.
Ee Bwana, jina lako la milele.
Hey.
Kumbukumbu la vizazi hata vizazi.
Mataifa yote,
Mataifa yote msifu Bwana.
enyi watu wote,
Enyi watu wote muhimidini.
mataifa yote, hey.
Mataifa yote msifu Bwana.
Enyi watu wote,
Enyi watu wote muhimidini.
msifuni kwa
Msifuni kwa mvumo wa baragumu.
msifuni watu wote,
Msifuni kwa kinanda na kinubi.
msifuni Bwana,
Msifuni kwa matari na kucheza.
msifuni Bwana,
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka,
ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka,
ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
Twende. Ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka,
ametukuka,
ametukuka milele,
Vigelegele. 1, 2, 3, let's go. Vigelegele.
Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, amen.
Hey.
Hallelujah, amen.
Hallelujah, amen.
Sing hallelujah,
Hallelujah. Hallelujah, amen. Hey. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen.
Sing hallelujah,
Hallelujah. Hallelujah, amen. Hey. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen.
Sing hallelujah, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuna kawimbo kamwisho, amen.
Amen.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza. Wangapi tunakajua kwa kawimbo? Haya, tunaenda sasa, unacheza, amen. Mahali tumefika, tumeona nguvu zako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona nguvu zako, na sasa tunaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika,
Wangapi wanasema ni Ebeneza?
na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Hey! Mahali tumefika, tumeona nguvu zako, na sasa tunaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
1, 2, 3, let's go. Cheza kwa Yesu. 1, 2, 3, let's go.
Jesus.
Watu wa Kongo vigelegele. 1, 2, 3, let's go. Wapi vigelegele? Hey! Two, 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 two. Wamama weka vigelegele kwa Yesu. Makofi ya juu, tunaenda wote. Sijaona mtu inacheza mzuri. Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza,
Ebeneza, Ebeneza. Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe.
Ebeneza, Ebeneza. Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe.
Ebeneza, Ebeneza. Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe.
Ebeneza, Ebeneza. 1, 2, 3, let's go. Weka vigelegele. Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe.
Ebeneza, Ebeneza. Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe.
Ebeneza, Ebeneza. Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza,
Ebeneza. Umetusaidia Bwana.
wewe ni
Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza,
Umetusaidia. Kama si wewe.
Ebeneza, wewe.
Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza,
Hey! Shika kitambaa chako.
Ebeneza, wewe.
1, 2, 3, let's go. Ruka, twende, twende. Sijaona wanaoruka kwa Yesu. Twende wote, ruka.
Mkono juu kwa Bwana.
Asa.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu,
Nina
na ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni
mwaminifu.
Nina historia,
Nina historia maalum,
wewe ni chemchemi
ya
si mara
Si mara ya kwanza kunitoa
kunitoa katika magumu, nina ushuhuda,
Nina ushuhuda zaidi ya moja,
zaidi ya moja, wewe
ni mwaminifu.
Nina historia. Mwinulie Bwana mikono, mwambie maalumu, wewe ni chemichemi, ni chemichemi. Nina ushuhuda, si mara
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu.
kunitoa Mwambie Yesu kwa sauti, nina ushuhuda,
Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu.
zaidi ya moja, Nina historia,
Nina historia maalumu, wewe ni chemchemi ya uzima. Naelewa,
Naelewa, naelewa
maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti,
kwenye nina wewe,
nina wewe, sitaogopa kamwe.
sita Mungu wangu, Mungu wangu, wautuliza,
Wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni,
wautuliza, sina wanibeba, waweza tuma no
waweza tuma neno uzima libadilishe yote,
la hata usiyafanye, hata usiyafanye,
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Nyanyua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asubuhi ya leo ninapokea muujiza wangu, ninapokea provision yangu kwa damu ya Yesu.
Asubuhi ya leo ninapokea muujiza wangu, ninapokea provision yangu Kwa damu ya Yesu.
Origine ya kwetu haitazuia tena provision kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Origine ya kwetu haitazuia tena provision kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Haya, piga makofi, omba, omba provision, omba provision, omba provision, omba provision, omba provision.
Seigneur, provision qui vient de toi. Seigneur, toi tu pourvoiras, Seigneur. J'ai confiance que tu pourvoiras, Seigneur.
Kwa damu ya Yesu,
Omba, omba, omba provision.
Père Céleste, tu pourvoiras. Baba wewe utajibu mfalme.
Damu ya Yesu.
Piga makofi, omba provision, ndio.
Yes, yes, Seigneur. Père, aide-moi, Seigneur. Aide-moi, Seigneur. Seigneur, que ta provision, Seigneur.
Tu es capable de le faire, Seigneur.
Ongeza sauti, omba, ongeza sauti, omba.
Seigneur, tu es capable de le faire.
Provision ndio.
Seigneur, je te fais confiance. Je te fais confiance, oh papa.
Omba, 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 omba. Omba provision, omba provision.
Baba nisaidie katika jina la Yesu Kristo.
Omba provision, omba provision.
Baba, wewe Baba utaweza.
Omba provision ndio.
Kainua mfalme, inua, vunja mifano, vunja origine mfalme, vunja yote ambayo ni mapenzi ya mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo.
Origine ya kwenu isizuie. Ndio.
Mimi nakataa nguvu zote, mimi nakataa nguvu zote za malie familia, mimi nakataa nguvu zote za mkoo wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi najingoja, mimi nangoja provision toka kwako ewe mfalme, mimi nangoja e Bwana provision. Wewe mpaji Baba, mimi naamini kwamba Baba utaweka kitu mikononi mwangu, utaweka kitu kwenye sande yangu, utaweka kitu kwenye akili zangu e mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ambayo yote ni ya giza ishindwe katika jina la Yesu, iangamie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, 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 Yesu wote Bwana, kwa misingi ya jamaa tunaharibia kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Minaweka damu yako, minaweka damu yako iweze kunena mema kwa ajili ya jamaa yangu.
Yesu wa uwezo, tunavunja kila
Minaweka damu yako iweze kunena mema kwa ajili ya familia yangu. Minaweka jamaa yako iweze kunena mema kwa ajili ya kazi yangu. Minaweka damu yako ya mfalme uweze kunena mema kwa ajili ya akili zangu, kwa ajili ya sande yangu. Mfalme, Yesu, Yesu, minaalika uwezo wako.
Kipengele cha leo, andika: pamoja na uwepo wa misingi mibaya kwenye familia. Pamoja na uwepo wa misingi mibaya kwenye familia, pia kuna misingi mizuri. Pamoja na uwepo wa misingi mibaya kwenye familia, pamoja na uwepo wa misingi mibaya kwenye familia, pia kuna misingi mizuri. Tumejifunza somo hili kwa wiki mzima, na Mungu alinihimiza kukueleza ili usije ukaondoka na hofu mpaka ukaichukia familia yenu. Amen. Nataka ufahamu kila familia ina misingi ya aina ngapi? Mbili. Misingi mibaya na misingi mizuri. Na unapoombea misingi mibaya, usisahau pia na kuombea ile misingi mizuri, ili na yenyewe iweze kutembea kizazi kimoya mpaka kizazi kingine. Amen. Kwa hiyo familia yako unayozaliwa au origine ya kwako sio mubaya kwa kila kitu. Kuna origine nyingine ni mzuri. Amen. Kwa mfano, mahali origine ya kwetu kwa Sokuru. Amen. Sokuru wangu alikuwa ni pastere. Alikuwa ni nani? Ni pastere. Kwa unaona ile origine ya upastere na yenyewe pia imetembea mpaka na mimi ni nani? Bwana asifiwe. Kwa nataka uende na picha ya namna hiyo kwamba kwenye familia kuna misingi mizuri, lakini pia kuna misingi mibaya. Na wale waliokuja jana tulisema lazima ukae chini uorodheshe. Tulisema kwa Francais, nishasahau kuorodhesha. Kuorodhesha, kuandika, kufuatilia na kuorodhesha. Tulisemaje kwa Francais jana? Wale mliokuwepo jana, tulisemaje kwa Francais?
Lepe. Hallelujah. God is good. Sasa andika kitabu cha lepete. Mutakuya Tanzania, nitawacheka vile mtakavyokuwa mnaongea Mswahili ambao sio mzuri. Nitawacheka. Andika Mwanzo 26 mstari wa 15. Mwanzo 26 mstari wa 15. Aya, tusome kwa sauti kubwa, twende. Ukiona umekaa nayo haisomi kwa sauti, lepete. Soma kwa sauti. Amen, twende. Walikuwa wamevifukia visima vyote vya maji ambavyo watumishi wa Abraham baba yake walikuwa wamechimba wakati alipokuwa bado hai. Soma tena kwa sauti kubwa, twende. Visima vyote vya maji ambavyo watumishi wa Ibrahim baba yake walikuwa wamevichimba wakati alipokuwa bado hai. Macho ubaoni. Ibrahim kabla hajafa alichimba visima vya maji kabla hajafa. Na wale wenye tunasoma Biblia tunafahamu kwamba hakuchimba kisima kimoja, alichimba visima vingi sana. Na visima alivyochimba, kwa lugha ya Kiingereza ningesema ni generational blessings, baraka ya kivizazi. Hiyo Mswahili inaeleweka? Baraka ya nini? Ya kivizazi. Sasa nataka uandike jambo hili kama utaweza kuandika. Andika, kama laana inavyotembea kwenye vizazi ndivyo na baraka inavyotakiwa kutembea. Nimewaacha. Kama laana inavyotembea kwenye vizazi, kama laana inavyotembea. Ndugu yetu ukiweza kutuandikia wapi pale haraka. Kama laana inavyotembea kwenye vizazi, kwenye generation. Wow, niko mzuri. Kama laana inavyotembea mu generation, ndivyo na baraka inavyotakiwa kutembea mu generation. Yes. Kama laana inavyotembea kwenye kizazi au kwenye vizazi, ndivyo na baraka inavyotakiwa kutembea kwenye vizazi. Kwa hiyo tunapomalizia siku 21, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 13 mpaka 20, sio? Sisi tuko 20 20 20 21. Kwa hiyo tumekuwa na 20 20. Tumekuwa na maombi ya 20 20 eju. Hiyo hiyo. Nataka Malize kwa kufahamu kwamba provision Mungu anayokupa haitakiwi iishie kwako, inatakiwa iende mu generation. Umenielewa? Ile provision ambayo Mungu ameachilia kwenye haya maombi ya 21 yanatakiwa yaende kwenye generation ya kwako. Kama ambavyo Ibrahimu kabla hajafa alichimba nini? Visima ambavyo vilikuwa ni baraka za kifamilia. Na watu wengi huwa hatujui, pamoja na kwamba kwenye familia tunazotoka kuna laana, lakini pia kuna baraka ya vizazi. Amen. Kuna baraka ya nini? Ya vizazi. Na muda wangu hautoshi kukueleza kila kitu leo, kwa sababu tuna kazi baadaye ya kuzunguka kumuji, lakini nikupe angalau vitu vichache vichache tu, alafu turudi kwenye hii mistari ambayo tumesoma. Kwa mfano, tulisoma habari za Gideone, si ndio? Kwamba alizaliwa kwa familia ambayo ina madhabahu. Alizaliwa kwenye familia yenye nini? Yenye madhabahu. Na wale tunaokumbuka siku ya kwanza tulisoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza na wa 8, kwamba taifa lilikuwa linapita mahali pagumu kwa sababu ya hao Wafilisti. Na walipopita mahali pagumu, taifa zima waliamua kwenda kumaombi ili Mungu awaletee mtu atakayewatetea na atakayewasaidia. Kwa hiyo Gideon anazaliwa baada ya maombi ya kitaifa. Hiyo Kiswahili unaielewa? Anazaliwa baada ya maombi ya nini? Ya kitaifa. Sasa nachotaka ufahamu ni hiki. Kama taifa wameomba maombi ya kufunga, Mungu awainulie mtu. Alafu Mungu anajibu maombi yao, anampitisha huyo mtu, anampitisha huyo mtu kwenye familia ambayo ina madhabahu. Taifa limeomba, alafu Mungu anajibu maombi yao, anapitisha mtu ambaye ni msaada wa nchi nzima, lakini anampitisha kwenye familia ambayo ina madhabahu au misingi mibaya. Ningekuwepo kwenye hizo nyakati, ningemuuliza Mungu kwamba Mungu, kama taifa zima wameomba, hukuona hata familia ya mapastere umupitishe hapo? Kwa nini umpitishe kwenye familia ambayo ina madhabahu? Ndio Mungu akaniambia hivi, mara zote kitu chochote kizuri huwa na shetani anakuja na yeye anawekeza ili kukiharibu, kisionekane mzuri, kionekane mubaya. Umeelewa Kiswahili? Yes. Yaani chochote ambacho ni kizuri, shetani na yeye huwa anakuja anaweka ubaya wake kwenye kitu ambacho ni nini? Ni kizuri. Kwa mfano, kuna mtumishi anaitwa Paulo, Mtume Paulo, si tunamfahamu? Kabla hajawa mtume alikuwa ni muuaji, alikuwa anaua watu. Lakini ukisoma maandiko, Biblia inasema Mungu alimchagua Paulo akiwa tangu wapi? Tumboni. Kwa alipozaliwa, shetani naye akaja akawekeza ubaya ndani ya nani? Ya Paulo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na familia ambayo Gideoni alizaliwa, uwe na uhakika kulikuwa na msingi wa utumishi. Kulikuwa na msingi wa nini? Wa utumishi. Lakini adui akaharibu ule msingi wa utumishi, akaachilia msingi mbaya na akaachilia madhabahu ya Baali.
Na nataka ufahamu, Mungu anapotaka kuleta provision, mapenzi yake na makusudi yake hayazuiliwagi na madhabahu za kwenu. Mapenzi yake na makusudi yake hayazuiliwi. Na ndio maana huhitaji kuogopa maadamu tumeomba sana. Amini ya kwamba hizo madhabahu na hiyo misingi haitamzuia Mungu tena kuleta provision. Wangapi wamenielewa? Pigie Yesu makofi mazuri. Sasa turudi kwenye mistari yetu. Rudisha tena Mwanzo 26. Mwanzo 26:15. Turudi tena kwenye mistari tuone, ni kuonyeshe kitu pale. Sasa angalia. Anasema Wafilisti walikuwa wamevifukia visima vyote vya maji. Tunaposema visima vya maji, maana yake ni baraka ya generation. Alichimba visima, sio kisima, kwamba hata nikifa hivi visima watoto wangu watafanyaje? Watafaidi. Lakini baada ya Ibrahim kufa, Wafilisti walikuja wakavifukia, wakavijaza udongo. Amen. Ibrahim tu alipokufa, hawa Wafilisti waliinuka kwenye ile baraka ya familia, wakajaza udongo ili visima visiendelee kutoa maji. Swali linakuja, kwa nini hawakufikia Ibrahimu akiwa bado hai? Hawa Wafilisti si wangefikia Ibrahimu akiwa bado hai? Kwa nini wasubiri amekufa? Na wameandika kabisa pale, Wafilisti walikuwa wamefikia visima vyote vya maji ambavyo watumwa wa Ibrahimu walichimba wakati alipokuwa bado hai. Kwa hiyo hawa Wafilisti akiwa bado hai, hakuna mtu ilikuja ikafukia visima vya Abraham. Walisubiri baada ya Ibrahim kufa. Alipokufa Ibrahim, ndio Wafilisti wakaja wakachukua udongo, wakaenda wakafukia visima vyote vya maji. Sasa chukua kalamu na daftari uandike. Andika. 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 Mara nyingi misingi ya familia huwa inafukia, mara nyingi misingi ya familia huwa inafukia zile baraka za kifamilia na kuacha wazi misingi mibaya. Kama hujaelewa Kiswahili yangu unasema, mara nyingi misingi ya familia huwa inafukia zile baraka za familia. Nilisema nitakagua na mwandiko, amen. Nakagua mwandiko. Muko na mwandiko mzuri. Nakagua mwandiko. Papa unaandika kwenye, inawezekana huna mwandiko mzuri. Una mwandiko mzuri. Muko na miandiko mizuri, mjipigie makofi. Ukiona jirani inafunika daftari haina mwandiko mzuri. Okay, mara nyingi misingi ya familia huwa inafukia zile baraka za familia na kuacha wazi, ongezea, na kuacha wazi ile misingi mibaya au matatizo ya familia au visima vya laana.
Mara nyingi misingi ya familia huwa inafukia, inafukia, sio inafikia, inafukia, inafunika. Good. Kiswahili mzuri eh? Kwenu inafunika. Good. Andika pale inafunika. Inafunika. Inafunika zile baraka za familia na kuacha wazi misingi mibaya ya familia. Misingi mibaya ya familia. Jambo la pili, andika. Andika, kitakachoonekana kwa haraka sio misingi mizuri ya baraka, ni misingi mibaya. Kitakachoonekana kwa haraka kwenye familia ni ile misingi mibaya kuliko misingi ya baraka au mizuri. Kile chenye utaona haraka ukiangalia origine ya kwenu, utaona tu mabaya, hautaona baraka, hautaona mazuri. Kile kitakachoonekana haraka au kitakachoonekana haraka itaonekana magonjwa, umaskini, kutokuzala, kutokuolewa, ndivyo vimeachwa wazi baada ya ile misingi ya baraka kufunikwa. Iko mzuri? Amen. Kwa hiyo kuna watu wengi leo tukiangalia familia tunazotoka tunaona misingi mibaya, hatuoni vile visima vya maji walivyoacha wazee wetu. Na nataka tufahamu, mara nyingi ukifundisha somo la namna hii huwa watu wengi tunawachukia wale wazee wa sokuru na kuwaona kwamba walikuwa watu wabaya. Nataka ufahamu hakuna mtu mbaya kwa kila kitu, wala hakuna mtu mzuri kwa kila kitu. Kila mtu ana uzuri wake na kila mtu ana nini? Ana ubaya wake. Inategemea wewe unaamua kumtazama kwa picha ipi, picha ya ubaya au picha ya nini? Ya uzuri. Hata wale wasokuru wetu sio wabaya kwa kila kitu, wana uzuri wao, lakini pia sio wazuri kwa kila kitu, wana ubaya wao pia. Sasa inategemea wewe unaamua kuwatazama kwa picha ipi. Amen. Na mara nyingi walikuwa ni watu wazuri, kuna vitu walivianzisha vizuri. Kwa mfano, kuna mtu uko hapa kwenye familia unayotoka, muna kisima cha mai cha kusoma. Kama munaendaga kushule, hiyo ni kisima mzuri. Kwenu mnasoma, ni kisima mzuri. Kwenu ni wachuruzi au wale wasokuru walikuwa wachuruzi, maana yake hicho ni kisima kizuri. Tunaenda sawa? Kwenu mnaolewa, mnazala au mnakaa mpaka mnazeeka, hiyo pia ni kisima mzuri. Lakini misingi huwa inafunika hiyo misingi mizuri, inaacha misingi mibaya. Na ndio maana kuna mtu ukitazama kwa familia yenu unaonaga tu matatizo, huoni baraka. Leo nataka ubadilishe mtazamo wako. Pamoja na kwamba kuna origine mbaya, kuna origine pia nzuri. Na tumeombea origine mbaya iachie. Leo nataka tuombee origine nzuri iinuke sasa na kuonekana mufamilia. Sema amen. Kuna ile mtu ya Tanzania iliimba aka kawimbo, wakini tazama wakuone wewe unifinyange nifinya. Tunataka baada ya maombi wakiitazama familia yenu
waone visima vya maji. Wakitazama origine ya kwenu waone visima vya baraka kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Sasa jambo la mwisho tumalize kwa wakati. Jambo la mwisho kwa leo. Pastor, utanisaidia Kiswahili mzuri ya kwenu. Amen. Kwamba usipoondoa ule udongo, usipochimbua na kuondoa ule udongo, visima vya baraka havitakavyoonekane. Inasikika mzuri? Andika hiyo ya mwisho. Usipochimbua au kuondoa udongo kwenye visima vya baraka za familia, hizo baraka hazitakazionekane. Usipochimbua, usipoondoa udongo kwenye ile baraka ya familia ambayo wameacha basokuru, hizo baraka hazitakazionekane. Sasa kuvunja misingi ni jambo la kwanza. Unaweza ukavunja misingi alafu usiende kuchimbua. Tunaenda sawa? Unaweza ukavunja misingi ukakemea hayo matatizo, usipoenda kuchimbua zile baraka za familia zitoke chini ziwe juu, hazitakazionekane. Ni kweli umekemea, ni kweli umevunja, ni kweli umetoa sadaka, lakini bado hujachimbua zile baraka, na kwa sababu hiyo hazitakaa zionekane. Usipochimbua ule udongo kwenye visima vya familia, hizo baraka hazitaonekana. Good. Kwa hiyo umekemea, umevunja madhabahu, kinachobakia ni kuchimbua. Kinachobakia ni kwenda kuchimbua na kuondoa ule udongo. Yeyote aliyefukia baraka za familia lazima uondoe ule udongo ili baraka zipande kujuu na ziweze kuonekana na kuwasaidia. Amen. Andika Mwanzo 26:18 na ni mstari wetu wa mwisho kwa leo. Mwanzo 26:18. Mwanzo 26:18. Haya, tunasoma kwa sauti kubwa, twende. Mumechoka sana. Soma kwa nguvu, kwa imani kabisa. Amen. Haya, twende. Wakati wa Abraham baba yake alipokuwa hai. Visima ambavyo Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kifo cha Abrahamu, akavipa majina yale yale aliyovipa. Rudia hiyo kipengele ya mwisho, akavipa. Twende. Bado sijakusikia kwa sauti kubwa, soma kwa sauti, twende. Andika hapo kwenye daftari, usiondoe hiyo mstari. Andika, Mungu anapoachilia provision anabadilisha na jina yako. Mungu anapoachilia provision anabadilisha na jina yako. Huwezi kuendelea kuitwa jina lile lile. No, anakupa jina jipya. Waliwaita watu mnaoumwaumwa sana, Mungu anaondosha hiyo jina, anakupa jina mzuri. Waliwaita watu msioweza kuinuka, Mungu anafuta hiyo jina, anawapa jina mzuri. Amen. Akiachilia provision anabadilisha na jina ya familia.
Na okay, rudisha ile mstari. Rudisha ile mstari. Ngoja nikuonyeshe mfano hapa ili uweze kunielewa haraka. Naomba 1 2 3 adetra mkuye hapa. Mkuye. Niko mzuri kumfranse. Na wasubiri Tanzania. Aya. Ni mfano, amen. Hiki ni kisima cha kwanza. Hiki ni kisima cha pili. Hiki ni kisima cha ngapi? Cha tatu. Sasa hawa Wafilisti wakia kujaza kufukia kisima, walikuwa wanabadilisha na jina ambalo alikuwa amekiita Ibrahim. Leo mnanielewa? Mmepoa sana leo. Mnanielewa? Maamina kwa nguvu. Na kwa nini anatueleza kitu cha namna hii? Wakati tunaumbwa, kila mtu Mungu alitupa jina. Amen. Gideoni alipozaliwa alikuwa ni shujaa, lakini baada ya kuzaliwa jina yake ilibadilishwa kutokana na misingi ya nini? Ya familia. Na kila mtu aliyeko hapa Mungu alikupa jina mzuri, lakini wakishajaza udongo kwenye kisima cha familia wanabadilisha na jina. Mlitakiwa kuwa matajiri, wanabadilisha jina, wanasema hawataitwa matajiri. Kwa mfano sasa tunakifukia ikara hapa, tumekifukia, tumekijaza udongo. Amen. Tukijaza udongo tunabadilisha na jina, hataitwa tena mtajiri, ataitwa mumaskini. Mumaskini sio jina lilopewa na Mungu, sio jina liloita nani? Ibrahim. Amen. Kisima cha pili amekipa jina. Ibrahim alikiita jina zuri. Wakijaza udongo ikala, wanabadilisha na jina. Inawezekana alikuwa na afya njema, wakishajaza udongo wanasema atakuwa mtu, itakuwa ni familia ya magonjwa, lakini sio mjina ambayo mlipewa. Sawa eh? Inawezekana hawa walipewa jina la kuwa wachuruzi wakubwa, wakifukia hiyo jina la uchuruzi linaondoka. Kwa hiyo akija mtu kutazama hizi familia, hataona majina aliyovipa nani? Ibrahim. Atakuta muna majina mengine, wa maskini, watu wenye mnagonjweka. Amen. Lakini sio majina aliyowapa Bwana. Na Isaka aliporudi kuchimbua, akishachimbua kisima, akichimbua kisima kikainuka, anakipa na jina aliloliita nani? Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Ambia jirani yako Mungu anakupa jina jipya. Gonga naye kabisa. Mwambie pokea jina jipya, pokea jina jipya, pokea jina jipya. Wangapi wanapokea jina jipya hapa? Sema amina kwa nguvu. Kwa hiyo Isaka anakuja, anachimbua kisima, anaondoa ile jina mubaya, anaita jina mzuri. Anakuja anachimbua kisima, anaondoa jina mubaya, anaweka jina mzuri. Na mimi naondoa kila jina baya ambalo mmeitwa. Bwana awape jina zuri kwa jina la Yesu. Awape jina jipya. Sema jina jipya. Wangapi wanapokea jina jipya hapa? Wangapi wanapokea jina jipya hapa? Sema amina kama unanielewa. Inuka, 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 simama. Ambia watu watano, ambia pokea jina jipya, jina mzuri, jina mzuri. Tafuta watu watano, ambia jina mzuri, jina mzuri, jina mzuri, jina mzuri.
Provision inakuja na jina mzuri kwako, inakuja na jina ya heshima kwako, inakuja na jina ya heshima kwako. Hautaitwa maskini tena, utaitwa tajiri. Hautaitwa maskini tena, hautaitwa mgonjwa tena, hautaitwa wa kutupwa tena. Pokea jina jipya, pokea jina zuri. Wangapi wanapokea jina jipya hapa? Sema amen. Wangapi wanapokea jina jipya hapa? Haleluya. Mtu ya Kongo sema amina. Nataka uwe nabii kwa jirani yako. Tafuta watu 10. Si tunamaliza maombi kesho? Ambia Mungu anakupa jina mzuri. Watu 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ambia watu 10 jina jipya. Ambia watu 10 jina jipya. Jina jipya, jina jipya. Tafuta, ambia watu 10 jina jipya. Ambia kwa imani jina jipya. Ambia jirani yako jina jipya. Wangapi wanapokea jina jipya? Sema amen. Andika Isaya, tunasoma tukiwa tumesimama, hakuna kukala. Isaya 62 mstari wa pili. Isaya 62 mstari wa pili. Na hii ndiyo itatokea kwako kwa jina la Yesu. Haya, tusome kwa sauti kubwa, twende. Mataifa watauona wokovu wako, wafalme wote watauona utukufu wako. Soma kwa sauti mkubwa. Nawe utaitwa kwa jina. Jina inayotoka wapi? Ehe, jina atakalokupa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Haleluya! Sema jina jipya. Sema jina jipya. Mu familia yako jina jipya, kwenye ndoa yako jina jipya, kwa watoto wako jina jipya, kwenye biashara yako jina jipya. Wangapi wanapokea? Sema amen. Aya, soma tena kwa imani, kwa nguvu na sauti, na shetani asikie. Twende kwa sauti kubwa, twende. Sikia, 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 usiseme wako. Amen. Aya, tunaenda, twende. Mataifa watauona wokovu wangu. Ehe. Wafalme watauona utukufu wangu. Ehe. Nami, sio nawe, sema nami, twende. Nami nitaitwa kwa jina. Ambia watu watano, utaitwa kwa jina jipya. Utaitwa kwa jina jipya. Ambia, ambia. Haleluya! Wangapi wanapokea jina jipya? Wangapi wanapokea jina jipya? Provision, provision iko Jina jipya. Walizoea kukuita mgonjwa, hawatakuita kwa hilo jina tena. Walikuita mtu usiye na faranga, hawatakuita kwa jina hilo. Wewe utaitwa kwa jina jipya. Watoto wako wataitwa kwa jina jipya. Mume yako itaitwa kwa jina jipya. Biashara yako itaitwa kwa jina jipya. Huduma yako itaitwa kwa jina jipya. Kipawa yako itaitwa kwa jina jipya. Oh, mumama yako itaitwa kwa jina jipya. Wanaopokea jina jipya, sema jina jipya. Sema jina jipya. Enda mstari ya tatu, enda mstari ya tatu. Ya tatu na ya nne. Aya, mstari ya tatu kwa sauti, twende. Mutu ya Kongo, tuko ya mwisho. Utukufu wa nyumba ya mwisho ni mkuu kuliko wa nini? Sasa usiseme kama uelewe, hii ni prophecy. Huu ni unabii tunatabiri. Soma kwa nguvu, twende. Ehe. Mstari ya 4 kwa sauti kubwa, twende. Sasa ambia jirani yako, soma kwa kuambia jirani yako. Ambia mtu umekaa naye, kila mtu na mtu yenye umekaa naye. Aya, 1 2 3, twende. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa ukiwa, bali utaitwa Haleluya. Sikia, sikia. Anasema bali utaitwa. Ametupa na jina na mfurahia. Kiswahili ya Tanzania anasema Hefisiba, lakini Kiswahili ya kwenu amesema kuanzia leo utaitwa na mfurahia. Gonga, ambia jirani yako na mfurahia, na mfurahia. Oh, wangapi wamepokea jina jipya hapa? Sema jina jipya. Piga kelele. Piga kelele. Watu wenye majina mapya, wale wenye walikucheka hawatakucheka tena. Waliokudharau hawatakuzalau tena. Walioona ufai hawatakuona tena. Bwana inakupa jina jipya. Pokea jina jipya. Pokea jina jipya. Wangapi wanapokea jina jipya hapa? Hey! Kama wewe haupokei, mimi napokea jina jipya. Nitaitwa mhubiri ya kimataifa. Kuanzia leo nitaitwa mhubiri ya kimataifa. Nimepokea jina jipya. Kuanzia leo utaitwa mchuruzi ya kimataifa. Sema amina kama unanielewa. Kuanzia leo utaitwa mwenye faranga. Sema jina jipya. Piga makofi na vigelegele. Inua mikono juu. Inua mikono. Piga mikono ya jina jipya. Nasema jina jipya, jina la heshima, jina la kibali, Jina la neema. Oh, magonjwa yanaondoka, umaskini unaondoka, utasa unaondoka. Pokea jina jipya, sema amen. Nyanyua mikono juu kwa Bwana. Nitaita mpastere itabiri. Pastere aje kutabiri jina mzuri, jina jipya. Nyanyua mikono juu, utapokea kwa imani. Jesus.
Sifa ziwe zako Mungu, maana hawa watu ni watu wako. Mwenyewe umesema utawapa jina mpya, jina kwamba umefurahiwa nao. Baba yangu na Mungu wangu, asante, maana hawa ni watu wapya mbele yako. Hata kama dunia ilionekana kwamba imewafunika, na sasa Bwana, wewe ndio unakuja kufunua kilichofichwa, kilichomwangiwa udongo kikazikwa, majina yakazimika. Na tabiri tangu saa hii jina mpya kwa mama huyu, jina mpya kwa kaka huyu, jina mpya kwa dada huyu, jina mpya kwa baba huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante sababu dada huyu amechekelewa na kaonekana kwa siku nyingi kwamba hataingia katika ndoa. Asante sababu Mungu umemfurahia, umempa jina ya mama katika ndoa. Ninabariki jina lako Mungu, maana mama huyu aliingia katika ndoa, lakini amepata hilo jina la kimashetani ikamfunikia watoto waliokuwa ndani ya tumbo lake. Ninatabiri kuzaliwa toka viuno vyake watoto wenye heshima, watoto wenye afya njema, watoto wenye baraka, kwa jina la Yesu Kristo. Ilionekana kwa huyu umasikini ndio ulisimama. Shetani alikuwa amemwanga udongo juu ya utajiri, juu ya kisima chake cha utajiri, na kaonekana mtu mpumbavu, yule ambaye hawazake kitu, yule ambaye hafanyake safari, mtu wa Bunia. Ninatabiri ndani ya kanisa hili, ninatabiri roho ya utajiri ambao umefunuliwa sasa, na Mungu amekufurahia kwa ajili ya utajiri wako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya uchuruzi wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kupanua ghala yako, kwa jina la Yesu Kristo. Hauko mchuruzi wa Bunia tu, uko mchuruzi wa kimataifa, uko mchuruzi wa kuenda na kurudi kwa salama, na Bwana apanue mipaka ya uchuruzi wako, ujulikane, upate jina mpya. Ulikuwa na kitase ya Bunia, hautakuwa tu na dokima ya Bunia tu, utakuwa na dokima international kwa damu ya Yesu Kristo. Kristo Yesu akutendee mema. Wale wote ambao mfalme majina yao yalifunikwa, makazi zao zikafunikwa, ana diploma lakini diploma haimfaidie. Ninaenda kuchimbula hiyo diploma, ninaondoa udongo wote kwa mamlaka ninayo juu ya madhabahu haya. Kila yeyote ambaye amefunikwa kwa jina la Yesu, kazi yako haitafunikwa tena, maana umefurahiwa na Mungu. Amekupa jina mpya, jina ya kontra nzuri, kontra indetermine, kontra ambazo Bwana ameziwekea muhuri yeye mwenyewe. Kwa jina la Yesu una jina nzuri, Mungu amekufurahia. Mfanya kazi sio mtu wa kuzerera katika mji, sio mtu wa kuhangaika, mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi. Maana Bwana amekupa hiyo jina, pokea hiyo jina kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamekaliwa hawaendelee katika kazi zao. Umepata kazi lakini umebaki pale pale, siku baada ya siku, hakuna promotion. Ninatabiri promotion ndani ya kanisa hili. Provision yako aliyokuandalia Mungu Amekufurahia ndani ya kipindi hiki akakuinua. Acha Mungu akuinue, maana amekufurahia kwa jina la Yesu Kristo. Acha Mungu akufurahie na Mungu akupe hiyo promotion. Mungu akutendee mema. Umeingia katika ndoa, lakini ni ndoa ya kadharau. Watu wamekuona kama wewe haufai hata kwa mume wako, haufai hata kwa mke wako. Maneno nayo yatamka toka kinywa ni uchungu tu, ni vita tu, ni makelele na malalamiko. Tangu sasa Bwana kufurahie. Bwana amekufurahia, amekupa kibali, amekupa kibali, amekupa jina mpya mbele ya mume wako, mbele ya mke wako. Mungu amekupa kibali ndani ya familia yako. Unaposema neno, acha Bwana kufurahie, acha uonekane unasema maneno ambayo yanasikika, maneno ambayo yana majina mazuri, maneno ambayo yana nguvu. Kwa jina la Yesu natabiri uponyaji ndani ya kanisa hili, maana Mungu amekufurahia wewe, ameondoa haya yako ya magonjwa. Kila siku vidonge, kila siku komprime, magonjwa yamekuwa magonjwa ya familia. Tunavidula hiyo, tunafungua hicho kisima kilifunikwa na Mfilistini kwa jina la Yesu. Magonjwa ondoka, hama, achilia miili hii kwa damu ya Yesu Kristo, maana Mungu amekufurahia, ana uwezo na mamlaka ya kukuponya kwa magonjwa yako yote. Aliyesamehe maovu yako ni yeye ambaye amekuponya tangu saa hii. Diabete, jamaa ya diabete, nasema Mungu amebadilisha hiyo jina, amekupa jina mpya, jina la uponyaji. Magonjwa ambayo ni ya kanser ninayanyamazisha wewe, tena hauende kwenye hospitali, ni hapa hapa kwa jina la Yesu. Madhabahu haya yabaki na madhaifu ya aina zote, iwe mishipa, iwe damu kuwa kila mara inakauka, iwe kila mara damu inaongezeka pasipo utaratibu, na laani kila ubaya wote, nafunua jina mpya kwamba huyu ana stabilite katika afya ya mwili wake. Hiyo magastrite ambazo ziko exagere, masefale ambazo ziko exagere, mishipa ambayo inasumbua miili ya watu hawa, hala yule ambaye ana shida katika mwili wake aliipata kwa ujinga au kwa kutokuwa na ujinga. Ninatabiri kwenye mlima huu una jina mpya, maana umependezwa na Mungu. Wagonjwa wote ambao saa hii ndani ya miili yao wanajijua kwamba shida iko ndani ya miili hiyo, na kausha magonjwa hii. Mungu uliye hai, Mungu muumba wa mbingu na dunia, hakuna magonjwa, hakuna magonjwa ambayo yako zaidi ya mamlaka yako. Na kausha haya magonjwa ndani ya miili ya watu wako hawa kwa jina la Yesu. Rafaeli, uko hai, naamini kwamba Roho wako anazunguka ndani ya hekalu hili, afanye kazi, amguse mtu ili ushuhuda aonekane kwenye madhabahu haya. Atakapotoka kwenye vipimo, haja aseme kwamba Bwana umemfurahia, Bwana umemfurahia. Maana magonjwa mengine ya kimashetani ambayo inataka kufunikia uchumi, anapenda kufunikia habari njema, anapenda kuharibishia kanisa ushuhuda. Ndiyo maana Bwana tunabadilisha operation, tunabadilisha equation ya mwovu shetani. Hama kwa jina la Yesu Kristo. Yaliyo mema kwa watu wako Bwana uyateremshe ndani ya kanisa hili. Mwaka wa provision, mfalme wangu, kama ulifurahia ni kwamba baraka zangu zionekane. Hivyo hivyo baraka zangu ni baraka za kanisa hili. Kupanua mipaka ya kanisa hili Bwana, utakuwa umetangaza jina lako katika dunia. Kwa hivyo utendee watu wako mema. Jina mpya Bunia Ville, jina mpya Bunia Ville, maana umelifurahia kanisa lako, maana umelijenga kanisa lako, maana umeliongezea furaha, ukaliongezea heshima. Panua mipaka ya kanisa hili, fuatana na hiyo provision ambayo umeliwekea kanisa lako, chema ukifanye. Na sasa watu wako acha wakushangilie, maana provision kutoka mbinguni inatosha, inaenea.
Inatosha kwa watu wako hawa. Asante Yesu, asante Mfalme, maana provision ya kanisa hii imeshuka kama vile Israeli ilitoka Misri, hawakujua maisha yatakuwa namna gani. Kumbe chakula chao katika jangwa kilikuwa garanti, maana yalikuwa garanti kwao. Vivyo hivyo watu wako wameanza mwaka 2025, hawajui, wako tuna historia ya 2024. Baba yangu, provision yako iko, maana iko, maana uponyaji uko, afya njema iko, kazi ziko, furaha iko, ndoa ziko, watoto wako. Yesu, heshimisha kanisa lako, heshimisha neno lako, maana uko nyuma ya neno lako ili upate kulitimiza. Tunakubariki Bwana, maana umefanya kazi yako. Pokea maombi ya kanisa katika jina la Mungu Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.